Ikiwa juhudi mbalimbali zimeendelea kuchukuliwa na jamii zetu zilizotuzunguka kuhakikisha tunawalinda watoto wetu kujihusisha na vitendo visivyofaa katika jamii. Hii imekuwa na utofauti mkubwa kwa mwalimu wa shule ya msingi anapoonekana kuonesha kwa vitendo mbele ya watoto na kushika sehemu zake za siri.
Za siri. Haya, hilo ni eneo la kwanza ambalo mwanamke analo na mwanaume analo. Sehemu ya pili ya siri ni sehemu tunayoenda kutolea haja kubwa huku. Kila mtu anayo, hana? Kazi yake ni nini? Kutolea uchafu. Kutolea taka mwili ambayo ni kinyesi. Si ndio jamani? Ndio. Haya, hizo ni sehemu za siri mbili. Tumesema kuna ya mwanaume na kuna ya mwanamke. Alafu kuna hii ya haja kubwa ambayo kila mmoja anayo. Lakini pia kuna kinywa, mdomo huu. Huu sio sehemu za siri. Hii ni sehemu ambayo inatumika kwa matumizi ya kula, kuongea, kunywa maji na kadhalika. Si ndio? Ndio. Sasa hizi sehemu za siri Mungu ametupa, kila moja ina kazi yake na kuna wakati wa kuzitumia. Si ndio jamani? Ndio. Kuna wakati wa kuzitumia. Ndio maana nimesema chini ya miaka 18 huyu ni mtu ambaye bado ni mtoto mdogo. Hizi sehemu za siri matumizi yake kwa kipindi hicho yapo. Kwa sasa hivi sehemu hizi za siri za mwanamke zinatumika kwenda haja ndogo, na sehemu ya siri ya mwanaume pia inatumika kwenda haja ndogo, na sehemu ya huku nyuma inatumika kwa ajili ya kujisaidia, na sehemu ya kinywa kwa ajili ya matumizi ya kula na kufanya nini? Kuongea. Sasa chini ya miaka 18 ukitumia hizi sehemu tofauti na haya maelekezo, maana yake unajihusisha na ngono katika umri mdogo. Unajihusisha na mapenzi katika umri mdogo. Kwa hiyo ni marufuku. Ni marufuku kujihusisha na mapenzi katika umri mdogo. Nasema hivi kwa sababu miongoni mwenu humu, hasa madarasa ya juu, wapo ambao wameshaanza hii michezo. Ndio. Na wengine madarasa ya juu wanawafanyia hawa wadogo. Sasa huko nako kwenda naeleza, mtoto mdogo darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, hata la sita, hata la saba, usikubali kujihusisha na ngono wakati bado umri wako ni nini? Mdogo.